Hello guys, welcome back to SAMTECH Media. My name is Pauline Atelo and today we've just prepared for you something so wonderful with our two TikTokers, let me say content creators. So just stay tuned and welcome. So let's hear from them. Maybe they'll just give us a small introduction there too. So let's start with Scott.
Yeah. Wagwan, wagwan wadau bana. This is Scott, the icon, Maasai Mara University third year student, pursuing a course that will never help me in my life. Eh? Yeah,
Wagwan wagwan wadau, ni Ukstadh hapa eh. One of the best content creators in Maasai Mara University eh. Na leo tuko hapa hivi kukuletea mazigizaga kidogo eh.
yeah.
So he is Scott na yeye ni Ukstadh. So let me ask them, mliingiaje TikTok? How did you get into creating content into TikTok?
So, okay, first of all, for me, when I came at Maasai Mara University as a first year student, hakukuwa na content creator wowote kwa hii shule. There was no anybody mwenye alikuwa na create content, right? Tulikuwa tumekuja hii shule imecool. Tunasikia university zingine ziko na campus battle. Alafu huku hakuna mtu anaweza represent Maasai Mara University. So for me nika decide let me do this. Acha niingie content creation, nipiganie pia university yangu pia ijulikane kama university zingine. So that is when I decided that I'll be a content creator at Maasai Mara University. Yeah.
So mnafanya kazi wote ama kila mtu anafanya kazi kivyake?
Yeah, tunafanya kazi wote. He's my colleague, tunapiga collabo wote. Yeye pia ni mtu wangu wa mkono, yeye pia ni cameraman. Tunapiga kazi wote. Mm. Iko tu poa. Mm.
Mm-hmm. Are you covering content within the university ama bado mna cover content huko nje?
Okay, when I started, nilianza kama na cover content ndani ya university peke yake. I wanted first of all nijulikane kwa university that I was there kwanza, that I'm a content creator. So my content first of all ilikuwa ina cover university peke yake. But after some time when sasa nikapata crowd, nikapata nini, watu wananijua huku Maasai Mara, sasa tukaamua kuexplore, tukaamua sasa ikue pia inahusu pia outside the university. Yeah.
Okay.
Yeah.
So tuseme who inspired you, ama unajua huwezi toka tu uko na kitu fulani uanze. Who inspired you ama what inspired you to start content creating? Labda ulitoka nayo high school ama ukiwa mdogo ulikuwa na passion ya kuwa content creator, ama vile ulikuja Maasai Mara, as you've said, ulikuja ukapata hakuna mtu ana create content. So nini ilikuinspire?
Yeah, for me first of all, mi tangu nikuwe high school, my people mwenye tulikuwa tunasoma nao high school walikuwa wananijua fiti sana. Nilikuwa nawaambia mimi hata nataka nipate tu grade ya kwenda university nikuwe celeb. Sitaki kufanya kitu kingine, nataka tu nikuwe content creator, nikuwe comedian. Hii historia ya masomo sikuwa na focus nayo sana. I just nilikuwa nataka niingie tu campus, nifanye content. Mm. So hiyo ilikuwa tu passion from kitambo, from my high school life. Nilikuwa hata na, sometimes Parents Day walimu wazazi wakikuja na simu nachukua my friends hapo tunapiga content hapo kwa shule. That is when I started. Yani ilikuwa tu kwa damu kutokea kitambo. Mm.
Okay. Let's hear from him too. What inspired you to start creating content creating?
Okay, so mi chenye naweza sema kenye kilini inspire kuanza content creation ni ile tu nilikuwa nimekaa hivi, so I wanted to make myself a big brand. So najiambia what can I make, what can I do yenye itanifanya watu wanijue sana Kenya mzima, maybe in my school in Kenya, in the whole country. Then I most of the time nilikuwa nikifanya kitu ama nikikaa na mabeshte zangu nifanye kitu nafanya, unapata nimefanya kitu yenye inawachekesha. So ukifanya kitu yenye inawachekesha, mabeshte wanaanza kukwambia wewe unaweza kuwa actor mzuri. Then by good luck hii kitu yenye inaitwa TikTok ikakuja, so hiyo ndio ilini-inspire kwanza kufanya content, kupost pale. At least I wanted to be a big brand, kujulikana na watu, so vitu kama hizo tu.
So sisi wote tunajua mtu huanza kitu na uoga, labda lack of confidence. So I just want you to explain ama just a Briefly mtuambie what were your first videos on TikTok ama how was the performance?
Okay, my first video, first of all, mi nilianza nilipost dance. My first video ilikuwa ya dance na nikapost hiyo video na nikapata 11 likes first of all. Sasa hapo hivyo hiyo video ilikuwa imenidemoralize kidogo. But nikasema I'll not give up. Hata kama iko na 11 likes, hiyo ndio ilikuwa video yangu ya kwanza. So I decided sita get into dance sana cause watu wengi wana dance. Nikasema acha niingie tu kwa content.
So unapata hiyo from the first video, like mimi for example venye nilifanya my first video, unapata umefanya the first video, unapata uko na 68 views, 68 views, alafu sasa umepata 10 likes, unakuwa demoralized, unasema yani nimejituma hivyo vyote kwa hii content alafu unapata 68 views. But tunajua that hakuna mtu mwenye anazaliwanga tu na kukua at the top, so tunaanzia step by step. So we kept on moving, motivated, and by now at least I can tell you that great things are happening. Yeah.
Okay, so tukianza mmetuambia mko Maasai Mara University na bado mna create content. So I just want you to tell us mna balance aje education na content creating.
So for me, first of all, I have a timetable. I have a timetable na niko na timetable.
Timetable.
Najua hii time inafaa nisome na hii time inafaa nikuwe content. Na in case for example ni miss kusoma hiyo time, I'll make sure that I have a time ni compensate hiyo time nisome. Kama nimeenda kushoot content nimehata class, I'll make sure I compensate, niulize hapa hivi kuliendaje. I make sure I balance. So I have a timetable na hiyo ndo inanisaidia hata kurun my daily activity. Hiyo ndo imenisaidia sana kubalance masomo na content.
Okay, so as for me, most of my classes hukuanga kuanzia saa 1 mpaka kitu saa 8 hapo hivyo, na si content sana, huwa tunafanyanga content kuanzia kitu saa 9 hadi 6 hapo hivyo. So it's very easy for me kwa sababu hiyo time ya kuanzia saa 1 hadi saa 9, saa 8, hiyo ni time za classes. Then after that nakuja kwa content creation, jioni naenda nafanya kitu kama editing na post, alafu at least before nilale tena na napitia pitia vitabu kidogo ndo nilale, so it's easy.
Na which type of content do you like creating the most? Unapenda content gani, labda ya dance ama?
Sasa si tumemajor sana kwa comedy, content yenye ni ya comedy sana. That one nimemajor kwa comedy cause nimeona dance watu wengi wanaifanya sana, dance watu wengi wana dance. Kina Kolo Blue wanamaliza likes hapo TikTok, kina Nasieku wanatumalizia ma likes. Sasa si tumeamua tu tuingie kwa comedy at least. Ndo at least imetufanya at least tuka grow, lakini dance hatujamajor nayo sana. That one is just a by the way.
It's an OOB.
AOB, eh.
So nataka muambie our viewers, how do you get your ideas ama skits, ama mnapanga aje, juu labda kuna viewer fulani anaweza taka kukuwa content creator ama TikToker na ajui ideas anazipata aje. So waambie tu tunapata aje hizi ideas na tuna manage aje kuziskit na tunapata tuko sawa.
Okay, first of all penye ideas unaweza pata, first of all unaangalia pia daily trends. Hiyo ni kitu ya kwanza, vitu zina trend pia unaangalia hapo, unaweza toa idea. Kama sasa hivi venye Litein Boys wamechoma shule, wame strike wakaenda hadi na mang'ombe za shule wakapika chapati huko ndani. You look at daily trends, unaona, you can idea pia unaweza toa hapo. Alafu pia ya pili, idea unatumia tu, utabidi ukuwe creative. Kuna kitu inaitwa creativity, lazima ukuwe creative. Unaangalia pia content ya mtu online, alafu unakuwa creative, unasema naweza toa idea gani kutoka kwa hii content, pia nikuwe creative, mi pia yangu iende viral. Unafanya pia research online. Unafanya research online, unaangalia content gani pia alafu pia ya mwisho idea unaangalia pia place yenye uko na followers wako pia una engage pia, unaangalia kama hapa shule Maasai Mara unaweza toa pia hapa idea, useme idea ma comrades, you can do a content concerning comrades, life ya comrades nini hivyo, yeah.
Alafu pia kuna sometimes kuna nini vitu zingine factors zenye zinatu affect. Unajua in our daily lives kuna zile vitu zenye zinatu affect sisi. So pia content tunatoa ni vitu tu zenye ziko around sisi tu, vitu zenye zinatu affect in our daily lives. Yeah.
Okay, so tunajua everything iko na its own challenges. Kama content creators ama TikTokers, ni challenges gani mnapitia ama nyinyi mko tu sawa?
Changamoto ni mingi sana. Kwanza hapo sasa changamoto ni mingi.
Hapo sasa hapo tunaweza andika hata
Hapo tunaweza andika history bana, tunaweza andika.
A4 ijae.
Sasa for me kwanza changamoto ya kwanza tutaguzia guzia tu. Ni changamoto ya kwanza kushoot kwanza, unaweza pata content na inahitaji madem, madem inafaa pia ukuwe na madem wa kushoot. Sasa uambie kama kuna content fulani nilikuwa nimeenda kushoot kwa hostel ya madem, inafaa niingie kwa hostel, alafu madem ni sasa wananiseduce hivi, alafu tuone venye inakuwa. Lakini sasa hao mademu wakakataa, wakasema they can't do that, ati oh, wazazi wako TikTok. So ikaleta shida. Madem yani wanakataa kushoot sometimes. Wako shy, wako nini.
Ama unaambia dem come shoot, unasikia dem anakwambia "Oh, sijui nimeenda kwa boy wangu."
Ati ameenda kwa boy wake. Ameenda kwa boy wake. Mnaanza tu na dem content vizuri, on the way anapata boyfriend, anaachana na content anaenda. So hiyo ni changamoto ya kwanza. Alafu changamoto ya pili, sometimes unaweza pata ni time ya kushoot, mmeagree mna shoot 4, tena usikie tena kuna class wa makeup class, yani wameunda tu hiyo class 4 tena. Tena inabidi uachane na kushoot uingie class. Inabidi tena uachane kushoot uingie class. Alafu pia kuna changamoto ingine sometimes, pia mnaweza kuwa una shoot alafu mtu anapita mbele, content imeenda tu vizuri na mtu anapita tena mbele ya kamera, yani as in, hakuna heshima pia kwa upande wa kushoot. Mtu unapata mmeshoot tu video imeenda fiti, then suddenly mtu tena anapita mbele tena, inabidi tena mnakaa tu mnaanza. Yeah.
Alafu saa zingine bana unaweza pata unapata si tunashootingi content zingine mpaka tunavaa madera kidogo, tunajifunga vitambaa kwa kichwa. So yani tunajituma sana. So ukifanya hivyo bana watu wakianza kukutana na nyinyi wanaanza kuuliza, ni kama wanatuona si ni wendawazimu eh.
Yeah.
Unaona, lakini inakuanga tu content, umecheki.
Alafu pia unaweza fanya content fulani tena usikie comment section tena, comment section watu wanaanza kukutusi ati nini nini umefanya, like seriously Scott, you have gone too far for this. Tunapitia changamoto mingi sasa. Comment section pia inabidi pia unatulia, unaona venye una handle. Cause unaweza pata pia wanakukriticize mpaka una feel tena ni sasa heri uache tena.
So hadi ndo nilikuwa nimefikia hapo kwa comment section. How do you deal with such situations? Labda mingi zinakuanga negative comments, so una deal nazo aje?
Comment section. Comment section sasa for me kuna na content ukiona iko na negative comments ujue hiyo itaenda viral sana, hiyo itaenda viral sana. Hiyo ndio mimi nafurahianga. So mi nilisha accept kwanza, mi ulete comment mbaya mzuri, hiyo hainihusu. Mi siwezi kujibu hapo ati nikujibishe ama nifanye nini. Mi I'll just accept, na nikiona ni mbaya sana I just delete the comment. Kama naona italeta effect mbaya kwangu, na delete hiyo comment yako, then inaendelea tu hivyo.
Una delete.
Yeah.
So mmefanya content muda upi kufikia sasa? How long?
For me, I think I've done content for 2.5 years, 2.5 years. Yeah.
Ulianza ukiingia Maasai Mara ama?
Nilianza nikiwa Maasai Mara, nikiwa first year, 1.2, 1.2. 1.2.
So for 2.5 years, your viral video imekuwa gani kwa videos zako zote, content yako yote?
Kuna video nili interview.
Na kwa sababu gani, tuambie sababu gani ilikuwa viral, ilienda viral?
Okay, so hiyo my first video yenye ilienda viral na ilikuwa na 1.2 million views.
Views. Na 77K likes.
Kuna 77K likes. Kuna interview nilifanyia kijana Mwamerika hapo kwa gate, a fashionista in Maasai Mara University. Na alikuwa ametumia creativity kidogo, alikuwa amevaa latest fashion na watu walikuwa eager kujua hii fashion ni pesa ngapi. So nilimpigia interview hapo kwa main gate and ikaenda viral sana, ikapata 1.2 million views.
Na I think ilienda viral kwa sababu ya creativity ya that fashionista kijana Mwamerika.
So mbona msifanye hizi zingine pia ziende viral ndio zijulikane sana?
Si ati hiyo ijaenda, hiyo ni moja tu.
Hiyo ni moja tu.
Kuna ingine pia iko na 1.2 million.
Oh, kuna mingi.
Kuna mingi. Kuna mingi.
So tuseme up to now mmekuwa famous people both in the university ama TikTok huko ama all social media platforms. Sasa how has that fame affected your personal life?
Sasa for me, first of all, mi hiyo fame imeni affect positively na negatively. Sasa acha nianze na positive kwanza. For me at least hiyo fame, at least napata mabrand at least. Napata mabrand at least, napata advertisement, napiga maadvert at least, na at least na earn some income. Hiyo kukuwa fame imenisaidia in that way. So but the other way round, hiyo fame pia imeni affect negatively. Because kuna sometimes pia kuna time niliunda content lakini my parents hawakufurahia, iliwafikia huko nyumbani, ikafika mpaka area yetu. So my parents hawakufurahia, wakataka hata ni quit TikTok. Sasa hiyo time ilikuwa hiyo time kuna content nilifanya ati nilimock Kibabii. Kuna time nilimock basi ya Kibabii, then I was about to be expelled. Hiyo content ilienda viral sana and I was about to be expelled, na ilikuwa kwa sababu tu ya kutafuta likes na content creation. So alafu pia imeni affect hivi, unajua kuna sometimes watu wewe ukikuwa famous mtu anajua wewe uko na pesa mingi, hiyo ndio imeni affect sasa pia. Sasa mtu wewe unatembea tu hivi unapata mtu "Scott, ati wewe najua uko na pesa, si mimi nifanyie hivi na hivi, ninunulie hata meza, ninunulie hata kitanda." So bana, bado sija make it wallahi, bado sija make it. Sasa mtu ukikataa kununulia mtu meza anaona ati wewe pia ni TikToker na uko na kiburi. So hiyo pia imeni affect hivyo.
Okay. So mko content creators na bado mnasoma Maasai Mara as journalist. So ningependa kuwauliza in the next coming 5 years mnaona mnaweza kuwa wapi?
For me in the next 5 years, mimi nataka kwanza nikuwe self employed kwanza, naona nataka nikuwe self employed juu naona
Kwa content creation ama kwa your career?
Kwa my career, hata in my career nataka nikuwe self employed because naona historia ya journalism kupata kazi itakuwa noma. Nataka mimi mwenyewe nikuwe tu self employed, nikuwe na station yangu mi pia, station yangu ya radio mi mwenyewe. Nataka tu kumake step hivyo in 5 years to come, nataka nikuwe tu na station yangu ya radio hivyo.
So una specialize sana kwa journalism kuliko content creation.
Yeah. Na specialize kwa journalism, but hiyo journalism ni side hustle, content creation sasa ndo main business.
The main deal, eh.
Nataka nikitoka hii shule nikuwe nimesign tu deal moja na brand na betting site moja, nikuwe nimesign tu deal, nimesign over 500K yenye tu itanitoa block. Hiyo tu ndo target yangu, hiyo ndo nataka within before nitoke nikuwe nimesign tu na brand moja tu yenye itanitoa block.
Thank you.
Pia mimi nabambana na masomo. Unajua masomo ni lazima tubambane nayo, lakini apart from kubambana na masomo pia na tunategemea sana content juu hadi hapo venye tuko hapa campus, saa zingine kama karibu tulale njaa, content huwa inatuokolea juu unaweza pata Scott ameitwa kufanya advert mahali, ananiambia, "Bro, si tuishie hivi." So tunaishia naye, at least akipewa kitu huko pia mi napata juu tume collaborate na yeye. So content creation ni kitu yenye nalipa na mi nataka nijitume sana kwa hii industry. At least nikitoka hapa hivi, I believe that content creation itanitoa block kabisa.
First of all, TikTok hailipi, acha niwaambie TikTok hailipi. TikTok yenyewe, app ya TikTok utaipata ati inakulipa. It's just yourself, wewe mwenyewe create content.
Ubuild brand yako ndo aanze kukubook kuwe kama brand ambassador. Hivyo ndo TikTok inakusaidia ukuwe brand ambassador. Maybe just ukiingia tu live utumiwe tap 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 tap, send roses, send me lion, hapo sasa ndo utapatapata gift, lakini TikTok yenyewe hailipi.
Hizo gift unapata aje? Like ni kama huwa nasikia lions.
What are those roses, lion?
Hiyo rose sasa, rose ni wakikutumia rose hiyo ni kama amekutumia one bob, lakini sasa ina depend. Lion sasa hiyo ni kitu kama 30K ama 50K.
So unafanya aje ndio ufikie huyo lion?
Hiyo lion ni gifter wako, inafaa ukuwe na unajua
Like,
Watu wenye wako kwa live yako.
watu wenye kwa live yako, kama content yako inabamba mse fulani, anaweza amua kukugift. Sasa kama content yako imebamba, kuna mzungu imembamba na kugift, kama kuna mama imembamba kama anakugift.
So how do you convert your lion?
Hiyo lion yeye akitumia hiyo lion ni pesa imetoka kwa, ni kama ametuma, inamuuliza kwanza atume M-Pesa pin, atoe M-Pesa pin, alafu ina transfer kutoka kwa account yake inakuja kwako.
So you withdraw
Kwako si inakuja kama
Inakuja sasa kwako, inakuja kama do, lakini kwa live itaonekana ametuma lion tu, haitaonyesha kama ni do.
it, yeah.
So you always connect M-Pesa to TikTok.
Una connect hivyo, una link, alafu kuna hiyo app inaitwa PayPal, unatumia tu hiyo.
kuna hii kitu inaitwa sijui ukipewa universe. Universe ni nini ama ni world?
Universe pia yeye ni world, hiyo world pia inakuanga 20K hiyo universe.
So which one gani ni kubwa ukipewa sana?
Lion.
Lion, kuna lion kubwa na kuna lion ndogo, kuna mtoto wa lion na kuna lion kubwa sasa.
sasa nyinyi mmewahi pewa huyo lion ama rose?
Sasa ndio kuna mama ashainipea mtoto wa lion tu day moja.
Rose ni one
Kuna mama alinipea mtoto,
mama,
Mamas.
mama alinipatia lion ya mtoi wa lion. Mtoto wa lion anaitwa cub ama anaitwa aje? Ama anaitwa lioness oh, cub.
Kabu.
Ya huyo sasa. I was given a cub by the way.
hiyo ni 15K.
Yeah, hiyo ni 15K. Yeah.
Sawa, so kama kuna content creators wengine ama other creators wenye mnaomba kupartner with ama wenye mna partner na wao sahi ni wagani?
For now bado hatujapiga partnership sana na content creators wengine wale wenye wamegrow, bado tu tuko hapa Maasai Mara na tunajaribu kuraise pia wenye wako chini pia wakuje huku juu watufikie, but hatujapiga partnership na hatujapiga collab na
Wenye tumepiga naye collab hapa, mwenye content creator mwingine mkubwa pia hapa Maasai Mara ni kuna huyu jamaa anaitwanga comedian Gachokolo peke yake.
huyo ndo tumepiga na yeye. Yeah.
Alafu pia juzi tumekuwa na collab na nani na huyu anaitwanga aje? Huyu jamaa wa Professor Amo huyu.
Ni Professor Amo. Yeah.
So what do you want us to expect from you next on TikTok?
So nyi mu expect tu content moto moto, nataka tu mu expect vitu moto moto zenye zimeiva, vitu tu creative mbaya sana zenye zimeiva.
Wenye zimeiva.
Yani tunataka tu to make sure our fans tuko tu nao tumewa hold.
So any advice to our viewers? Mnaweza wa advice nini? Wapee advice moja, then mwenzako atawapea advice moja.
Okay, mi naweza waambia hivi tu.
Kuna sahi according to how nimeona vitu hapa Maasai Mara, kuna so many first years wenye wameingia na wako deep into content creation. How do you be a role model to them? Like unataka, how do you support them? Je, unawapiganga collab na wao pia juu as I can see maybe hawako in the same level as you. So that is what I want to know, kama do you support them? Do you even know them? Yeah.
Yeah, first of all kuna nini ilienda viral sana nikisema mafirst year wajaiva, but ilikuwa tu content. I just wanted to capture the attention of the first years. Ilikuwa tu content. So from that kulikuwa na mafirst year wenye walireply, walileta comeback, wakasema oh, huyo msee wa dread, wakasema huyo dread chafu sijui imefanya nini. So hao wakaanza kuwa pia ma content creators pia, nikaona ma first year pia wakaanza kuwa sasa mimi nikaona hivyo, nikaona acha niende at least niwa support, nipige nao collab, nifanye nao content. Na sometimes huwa nawaita hapa at least time na shoot, nawaita tuna shoot wote, kama ni kamera tuna shoot tu wote na nawasaidia, tuna shoot, tuna edit wote.
Yani tunasaidiana tu hivyo, hivyo ndo nimejaribu kuwasaidia. Alafu pia nawaambia pia story ya kuwa creative ndio wafike pale penye inafaa wafike.
So in case you shoot na first years wengi hivyo, hiyo content inaenda kwa which channel?
So mi mwenyewe nikitoa idea ni shoot nao, hiyo content inaenda kwa channel yangu, but huwa nawaambia mapema, kama for example kama tuna shoot kesho, kama kesho tuna shoot, nawaambia tafuta ideas mkuwe nazo, alafu mkuje nayo, alafu mimi ndawasaidia tu kushape hizo ideas. Ndawasaidia tu kushape hizo ideas. So akikuja na idea yake to shoot, anapost kwa account yake, but mimi nikikuja na idea yangu to shoot now, I post to my account.
What message do you have to someone who wants to start kama mwenyewe? One line.
Oh, mwenye anataka kuanza content creation, kitu ya kwanza yenye inafaa observe consistency. Consistency ni kitu ya muhimu sana. Hata upate likes mbili, upate likes moja, never give up. Consistency ndio kitu ya maana kwa hii game. Kwa unajua consistency beats talent. Hata ukiwa na talanta na huna consistency, but kuna mtu anafanya ni consistent daily, anashoot, anapost, anashoot, anapost. Consistency ndio kitu muhimu kabisa kwa mwenye anaanza, hiyo ndio itamsaidia grow. Hata kama una shoot content inapata 2 likes, inapata 1 like, consistency ndio kitu muhimu tu bado. Yeah.
Pia mimi advice yenye naweza peana kwa mtu mwenye anaanza, ukianza challenges ni mob, watu watakwambia, watakumock, watakucriticize, watakwambia mambo mengi, lakini wewe usiwasikize kwa sababu wewe kama unataka kufanya content, wewe ndio unajua kitu yenye unataka. So wewe jitume tu kwa consistent, yeah, consistent, alafu hata kama unapata kwamba nini sometimes ni challenging, unaweza kuwa una cameraman, unaweza kuwa nini, unaweza amua tu kuchukua simu ujichukue tu content za mbele tu hivi pia zitaenda. Usi give up.
Na Maasai Mara University imeshape aje career yenu?
Okay, Maasai Mara University, first of all, mimi kwanza nashukuru Mungu kwa kunileta huku Maasai Mara University. Imenishape hii career ya TikTok. At least nimejua kwa hii career yangu ya TikTok. At least nimejua kuna content zenye nikifanya pia it will affect my life. It will affect my life negatively. So haifai nifanye. Kwa mfano kama ile yenye nilimock Kibabii. Ni affect mbaya sana. So at least imenishape nikajua pia in content creation kwa hii career I should not talk negativity to our neighbors ama to our fellow, towards others. Imenishape pia hivyo, imenisaidia kabisa. Yeah.
So content creation kwa hii shule mimi naweza sema imenishape in a way kwa sababu imetusaidia sana, imetusaidia sana as in unaweza interact na watu, unapata mtu akipita anakujua, anakuambia, "Oh, si ni wewe nilikuona TikTok." So at least imeleta interaction, imetufanya tumejuana na watu wengi. Hata pia kuna some of the lecturers pia wenye wako hapa na wao wanafuatilia content zetu. So imetufanya pia at some point tumekuwa kioo fulani tu na venye wanasemanga unakuwa kioo kwa jamii. So at some point pia ni mimi naweza sema that sisi pia through content creation tumekuwa kioo kwa familia ya Maasai Mara University.
Yeah, so to my followers, first of all, I just want to thank all of you for all the support, for all the likes, for all the views, for all the comments. I just want to thank all of you. This journey ni nyinyi, support yenyu ndio imefanya tufike penye tumefika, and I just wanna promise that me content zenye nitakuwa naleta itakuwa ni content zile sure sure, to make sure that tuko pamoja kabisa, to make sure that tuko pamoja. Na wale wenye wana bado ndo wanaanza kunifollow, if you're watching this for the first time, kama unaniona for the first time, make sure you follow pia hapo hivyo. Yeah.
Okay, so to our viewers, to our followers na kwa wale wenye pia wana plan kunifollow, mimi nataka tu niwashukuru sana. Naambia that it's through your support we are whom we are because of you. So sisi bila nyinyi walai sisi hatuwezi fika mahali. So ni support yenu Kucomment, kulike, kufollow ndio inatufanya tu tukue hapa penye tuko tu. Thank you so much. We love you guys and we promise that tunaenda kuwapea burudani zaidi na zaidi.
Yeah. Yeah.
So tell them mnapatikana wapi, social media platforms zenyu na handles, tunaweza wapata aje?
Okay, for me ni Scott the Icon kila mahali, TikTok, FB, Instagram Scott the Icon, Twitter kila mahali Scott the Icon hapo hivyo. Yeah.
So pia mimi pale TikTok, Twitter, Instagram, YouTube na Facebook na najulikana tu kama Ukstadh, Ukstadh hivyo tu.
So follow them to support na watafika mbali. So the final question labda ni ya uchokozi. Mna date juu nyinyi ni content creators, mmepartner na watu wengi, mme encounter vitu mingi, so mmepata mama ama?
Okay. For me actually mimi na date TikTok, yani content, na date content yangu yani.
Ah, tunasema ukweli.
Si ni ukweli?
Ah, tuambie koko la baba.
Mimi sina mama, sina mama kusema ukweli. Sina mama.
Unahitaji
Hapana, sihitaji. Unajua sihitaji mama.
Unahitaji labda kuna nini, viewer wetu umemfurahisha, labda
crush.
Eh,
Ah, no, sihitaji mama, ni I'm good.
tunaweza kufanya connection.
Ni sihitaji mama. Unajua sasa shida ni nikijaribu kudate sitakupatia time. Ni mi napeana time kwa content. Kama tutaenda kushoot na wewe content ni sawa. In fact, kama kuna dem mwenye anaweza shoot content, tunaweza enda, tunatoka kwa nyumba tunaenda tuna shoot. Ananipeleka class, alafu tunaenda kwa nyumba, hapo iko poa. That one is good. Lakini ati nikupatie attention niende ni shoot, niende class, niache ati niende nikupatie hapo italeta noma.
Wache content.
Hapo sasa ndo inaleta noma.
So hauna time, in short.
Si, sina time, sina time, labda tu nipate dem mwenye ako willing kushoot na mimi. Yaani hiyo time yetu tunaiweka kwa content, then tukimaliza tunaenda class, alafu tunaishia nyumbani. Hivyo. But for now I'm not dating, I'm not dating. I'm not dating.
Una plan to date ama?
Hapana, si plan kudate saa hii. Lakini naweza date nikipata mtu, bado sijaona, unajua Maasai Mara bado sijaona mtu mwenye ananifaa kidogo. Yaani
Kwani wenye wako wako aje na kuna watu
Hakuna ligi yako.
nimeona,
wengi sana?
Hakuna ligi yake hapa.
unajua si mi na deal na watoto wa kina Rachel Ruto, unaona, na deal na watu kama hao, unaona hata DM yangu amejaa, lakini ni ile tu sitaki kunini. So Maasai Mara nimeona bado kidogo. So hii maneno ya kusumbuana ndio nataka pesa ya meza, pesa ya nini, pesa ya kitanda,
Hutaki kugawa pesa
Sanit.
ati pesa ya nini.
za Lion aje?
Ah, hii pesa za Lions, acha kwanza ni invest, nijibuild kwanza mi mwenyewe. Nijibuild alafu sasa ndio mapenzi baadaye, unaona? But for now si date.
Tutakuombea utapata.
Vile inafaa.
Haya, mwenzako.
Okay, so mimi hapo kwa kudate, tangu niachane na manzi yangu last year December mpaka leo sijaipata mtu. So currently I'm single.
Kwa nini unaweza tuambia tu kidogo kwa nini kulitokea nini ama?
Ah, si ni content tu unajua sasa, so dem ana unajua content, so venye tunaenda tunaanza kushoot na mademu wengine, kwa uko na demu mwenye ako na roho kidogo anaanza kufeel vibaya, so unapata dem ameleta kichwa, wewe sijui hataki akuone ukishoot na mademu wengine, na si tulisema bana hata sahi tu hatuwezi, yani I can do anything because of content. Mi hata sahi mtu aniambie tu kuja tu shoot, mi nakimbia niende. Hata sahi mtu akitaka kunipea kazi kwa hoteli aniambie niende nifanye kazi kwa hoteli, siwezi enda juu siwezi acha content juu ya vitu vingine. So ilibidi tu tumeachana juu singeacha content ati ni pay time kwake.
So nyinyi wote mko single.
Yeah, alafu pia kama kuna dem anaweza vumilia uenda wazimu wenye tunafanya. Juu tunaweza vaa dera turukeruke huko kwa gate. Kama ni dem na unaweza vumilia hiyo.
Eh, basi umequalify.
Umequalify. Sisi tunavaa dera tunarukaruka nje ya Mara.
By the way, kama kuna demu yote mwenye
Kama unaweza vumilia our level of madness, then you have qualified.
madness, we are
Because unaona mademu wengi hapo comment section wanauliza ati nyinyi mko na mademu kweli? Ati hivi vitu yenye mnafanya mko na mademu kweli? Ah, kama hatuna mademu, hatuna mademu na actually
Sawa, pia mi niko single, so tunaweza mingle.
Kama
Ah, Lola likitoka hapa na bibi.
So thank you so much for your time. We really appreciate so much.
Yeah.
Na to our viewers, follow Scott the Icon kwa all social media platforms na pia Ukstadh.
Yeah.
Na to our viewers, oh, oh.
Your last word. Your last word.
Your last word.
Oh, my last word. Mimi my last word ni kama kuna dem mwenye anaona hii na umenikufia manze. We DM tu, comment tu hapo, ndeka namba yangu bana. Hadi mimi nataka nikuwe na mama sasa. Lakini please ukicome through bana, usinikazie sana juu naye siwezi acha content. So ukicome tu ni heri tu ni support tu kwa hii industry tu ndio tufike mahali. Si unacheki? Alafu my viewers, our viewers tunawapenda sana and make sure una subscribe to SAMTECH Media. Yeah, thank you.
Yeah, sure. For me hata mimi nataka kumalizia tu nikisema to our viewers, thanks for your time. Make sure pia una subscribe, una like, una comment hapo kwa SAMTECH Media. Anafanya kazi fiti. So I just want to thank you all for your great time. Yeah. So I just want to thank you guys. So I just want to tell you that SAMTECH Media iko hapa. You got covered. Kama uko na story yenye unataka ku open up useme, SAMTECH Media ndo hii hapa. Kuna kamera, tuko na mic, tuko na kila kitu. Just open up. Alafu kama pia uko na event unataka pia kamera, SAMTECH Media got you covered.
Alafu kuna wasee wenye wako na mabusiness pale wanataka kupigiwa ma advertisement.
Ma advertisement,
Kuna watu wanataka kupigwa ma interview.
Ma interview.
Kuna mtu mwenye anataka kujua kama mama anamcheza ama vipi. SAMTECH Media got you covered, yeah?
Bana, kama ni couples mnadai interview kidogo about your life nini, your life in campus, SAMTECH Media got you covered wallahi. Anafanya kazi fiti sana.
Au sio?
So thank you so much to our content creators na to our viewers, thank you sana. Just continue keeping on watching, commenting and sharing our content. In SAMTECH Media, we bring moments into life. Bye. Until next time.
Bye.
Bye.